Mwanete midizo. Midizo wala. Kumbe wewe mwanete. Umekuja. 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 Njoo. Njoo. Njoo.
Yes, kama kawa kama kawaida tunaendelea kusonga mbele kijanja kabisa kutazama series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Last Chance kwa maana ya nafasi ya mwisho. Nikukumbushe tu kwamba bado hujaungana nasi, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na episode mpya ambayo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Hii ni episode ya 83 series ya Last Chance. Twende sawia, tunapoamua tukatazame nini kilijiri katika episode hii. Ya, sasa tunaanzia pale ambapo tunamwona baba yake na Benson akiwa amemtaitisha mwanadada huyu ambaye alikuwa ni kama mfanyakazi, lakini kumbe alikuwa anafuatilia nyendo za mzee huyu katika mazingira ambayo ni ya kufanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria. Kumbuka kwamba huyu mzee amekuwa akifanya biashara ya figo za binadamu pamoja na maini na kusababisha baadhi ya watu kupotea, na yeye ndo amekuwa na mtandao mkubwa sana ambao anafanya biashara hiyo. Sasa huyu mwanadada alitumwa kwa ajili ya kuchunguza na amefanya kazi yake vizuri sana. Ameonekana mara kadhaa akituma taarifa kwa bosi wake ili kuelezea nini ambacho amekigundua, na kila hatua ambayo ilikuwa ikiendelea basi alikuwa anatoa taarifa. Sasa mzee amekuja kusanuka. Baada ya kusanuka, naona alimtengenezea mtego ambao ulimfanya sasa aweze kuingia, na alimwambia kwamba tukutane sehemu fulani. Sasa alipofika kule, mzee aliwapanga watu na mwisho wa siku akamtaitisha, na hapa yuko katika sehemu maalum ambayo mzee ameiandaa, na amejaribu kumwambia kile ambacho pengine kinamtia wasiwasi kwelikweli, kwa sababu amemwambia kwamba ina maana uliingia ndani kwa ajili ya kunichunguza mimi, eh? Hivi hao waliokutuma haujauliza kwamba wanakuja kumchunguza mtu wa aina gani? Sasa umeingia katika mdomo wa mamba na hapa hautaweza kutoka salama, ni lazima utatoka ukiwa maiti. Ni kauli ya yule mzee ambaye kiukweli amechukia sana baada ya kugundua kwamba kumbe alikuwa akichunguzwa bwana. Sasa mzee ndo anazidi kupagawa kwelikweli, anazidi kupiga mikwala na mwanadada kiukweli tayari ameshakuwa ametaitiwa ile mbaya na ameshafungwa kamba. Nixon yuko karibu akiwa anapokea maagizo kutoka kwa bosi wake. Lakini upande mwingine huku tunamwona Nicole akiwa na Benson na hapa yuko chumbani kwa baba yake, na Nicole anajaribu kumwambia Benson kwamba mchezo anaotenda huu ni mchezo hatari kwelikweli. Lakini ndio hivyo tena, Benson kama unafahamu kwamba ni mmoja kati ya watu watata kwelikweli. Sasa umeona isiwe tabu, amejaribu kuja kumwangalia mwanawe anaendeleaje akiwa tumboni kwa Nicole. Kama unafahamu kwamba ujauzito huu ni ujauzito wa Benson, sio wa baba yake. Sasa Mshikaji ndio hivyo tena, ameshasanuliwa na ameshafahamu. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa mara kwa mara kujaribu kumfuata Nicole kwa ajili ya kujua anaendeleaje, lakini pia amekuwa mara nyingi akimsumbua sumbua na kuweka target ya kwamba ikiwezekana wamwondoshe mzee bwana, ili mradi waweze kuishi maisha fresh kabisa, wakati huo akiwa na mtoto wao. So mipango imekuwa ikipangwa na Benson na akimshirikisha Nicole kwa ajili ya kutekeleza, kwa sababu kama unafahamu kwamba Nicole ndiye kwa sasa anaishi na mzee wakiwa wanalala wote, lakini so inakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kutekeleza na mipango ambayo Benson ameipanga, na moja ya mpango ambao alimpatia ni pamoja na kumwekea sumu mzee huyo pindi akilala aweze kumwekea puani na aweze kupoteza maisha. Sasa baada ya mipango hiyo, Nicole amwambia sawa, lakini natakiwa uende tena faster kwa sababu tunafahamu baba yako anaweza akarudi muda huu. Sasa akikufuma huku itakuwa ni mbwai mbwai ese. Ambaye sawa, mimi siwezi kuondoka bila kumjulia hali mwanangu, ndio maana nimekuja hapa kujaribu japo kumsikia akipumua huko tumboni. So baada ya hapo na sifa zangu, baadaye nitarejea nikulete nini? Nikamwambia silete chochote kwa sababu baba yako pia amekuwa akiniletea vitu vingi sana, kwa hiyo akiona vitu vingine hapa lazima atastukia mchongo. So we tulia tu, nenda kafanya mishe zako, kila kitu kitakuwa sawia. Ambaye basi poa,